Michezo inatusaidia sana katika kupunguza hata kasi ya maradhi kama ukimwi, lakini michezo inatusaidia kuwa active na kuwa na utii wa sheria. Michezo inatusaidia kuwa waadilifu, wawajibikaji, kujituma, lakini mawasiliano bora, maadili na heshima. Na hapa nirejee kile nilichokisema kwamba nidhamu ni jambo la msingi sana. Kuna wakati hapa alikuwa muongozaji huko akisema, unaona kabisa yule hata kama ni mtumishi anaweza akawa sio mwenyewe mwenyewe. Kwa hiyo ni wasii na niwaombe, tunapokuja kwenye michezo hii, basi tunatakiwa tuwe tunasikilizana, tunaelewana, ili mtu akija hapa akiangalia michezo ya watumishi wa umma na michezo mingine ya watu wengine aone kuna utofauti, kama walivyo wenzetu wanajeshi. Ukienda kwenye michezo ya majeshi unakuta nidhamu kweli kweli. Kwa hili nimelisisitiza mara nyingi kwa sababu limelalamikiwa hata na viongozi wenu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mahali penye idadi kubwa ya washiriki kama ilivyokuwa mwaka huu hapawezi kukosa changamoto. Ili kufikia malengo ya shirikisho letu, tunaahidi kusimamia kushughulikia changamoto hizo kwa kutumia taratibu zilizowekwa za shirikisho, kwa maana ya kutumia vikao vyetu. Tutatumia mkutano mkuu wa SHIMIWI unaotarajiwa kufanyika mwezi Disemba kuweka miongozo na kuondoa mianya inayoleta upungufu na changamoto katika kusimamia michezo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, siwezi nikamaliza salamu zangu za mkoa bila kuwakumbusha wana Morogoro kuhusu wajibu wetu na dhamana yetu kama wananchi wa Tanzania wa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024, ratiba ambayo inaanza na imeshatolewa ya uchaguzi, na kwa sasa hatua inayoendelea ni utambuzi wa wasimamizi, lakini tutaingia kwenye hatua ya uandikishaji wa wapiga kura. Naomba sote wananchi wa Morogoro mnaonisikia tukahimizane ili kutimiza zoezi la uandikishaji wa wapiga kura baina ya tarehe 11 hadi tarehe 20 Oktoba.
Nimeshinda mchezo wa draft kwa mwaka huu wa 2024 kwa upande wa wanawake, na nimekuja kutetea hili kombe ambalo mwaka jana nilishinda Iringa, mwaka juzi pia nilishinda kule Tanga, na hii karibuni mara ya tatu nakuja kutetea. Kwa hiyo nasisitiza tu kwenye wizara wazidi kutenga hela ili wafanyakazi waje washiriki kwenye michezo hii kama ilivyoambiwa na mgeni rasmi.